Najua kuna jambo lazima litakuwa la kusumbua mpaka umenileta mimi hapa. Naomba niambie, umeniitia kitu gani?
Masudi, mimi sina tatizo na wewe na wala sitaki tugombane, ila nimekuita hapa, nataka tuongee.
Maongezi? Nawezaje kuongea na wewe hali ya kuwa umenifunga minyororo kiasi hichi? Hata ngozi yangu tu inashindwa kupumua.
Mfungueni.
Sasa tunawezaje kuongea masuala makubwa ya kihimaya hali ya kuwa baraka wako wako hapa? Shugaragabao.
Ondokeni.
Nakusikiliza.
Mwanangu, nimekuleta huku kwa shughuli maalum. Umemwona ndugu yako alivyo, mwili mzima anateseka kwa maumivu. Nataka aliyemfanya vile umletee maumivu makali zaidi ya yale, ikiwezekana umvunje kuanzia kiunoni mpaka miguu yote miwili, atembee kama kiwete vile. Badala ya kuogelea maji aogelee mchanga. Umenielewa mwanangu?
Hiyo ni kazi ndogo sana baba. Nafikiri umesahau nilichowafanya Wazanaki mpaka wakaenda kuomba msaada kwa Wajaluo waliolelewa na Wasandawe, na nikavamia familia zao nikazitia laana mpaka Mpaka leo hii hawawezi kuongea vizuri. Nitaifanya.
Na ile fimbo yako iko wapi inayotoa maajabu kila kukicha?
Ipo. Unajua baba, baada ya mimi kuteswa na Wajaluo, nilielekea Zanzibar kwa kupitia Tanga. Huko nikaenda Bububu, nikaenda Chake Chake, nikavuruga visiwa vyote vya Zanzibar na nikarudi kupitia Bagamoyo. Na hapo nikakutana na Chief Pembe. Nilimvuruga sana. Nilimvuruga yeye, Wazaramo na Wakwere. Ile fimbo ina maajabu makubwa sana mzee wangu.
Maana toka ufike sijaiona. Iko wapi?
Masailo. Masailo. Masailo.
Kweli mwanangu, we ni kidume.
Hii fimbo ni kama pacha wangu. Fimbo hii ni kama rafiki yangu wa karibu sana. Fimbo hii ni mwili mmoja na mimi, kokote nitakapokwenda ipo. Na naiita kwa jina langu. Nitafanya baba. Najua unafahamu uwezo wake wa hii fimbo, lakini mimi niseme wewe unafahamu robo ya uwezo wake. Mimi naijua vizuri sana na maajabu yake. Nitafanya kwa sababu ya ndugu yangu. Na watalipa. Watalipa. Watalipa.
Sawa.
Yale mateso yote nilopitia yamefika mwisho. Manyanyaso na shida nilizopitia zimefika mwisho.
Zimala,
Aliza kijana uliotukuka. Katanda, samahani. Mimi nina mazungumzo na wewe kidogo. Sio tunaweza tukazungumza?
kuna wakati unatakiwa uwe na heshima, uwe na hekima, pia uwe na adabu. Unapenda sana kunifundisha kazi. Alafu kwa nini unapenda sana kuzungumzia mabaya ndugu yako? Au unapenda akutwe na matatizo? Kwa nini? Naomba unisikilize. Sihitaji kuongea na wewe na wala sihitaji mazungumzo yoyote. Ninachokuomba uende.
Katanda, mimi labda nikukumbushe jambo. Mimi sina baya lolote na ndugu yangu. Yule ni mdogo wangu. Sisi huwaga hatuna matatizo yoyote yale.
Kwa nini usije kuniuliza au tukashirikiana kumtafuta mtu aliyetia sumu kwenye lambo la himaya?
Au kwa nini hukuja hapa kuniuliza swala la yule msichana muuaji? Unalijua hilo au unalifahamu? Sasa naanza na mdogo wako, alafu nafuata kwako.
Yale mateso yote nilopitia yamefika mwisho. Manyanyaso na shida nilizopitia zimefika mwisho.
Niache.
Mama mwenye. Nyanyuka. Nyanyuka!
Niache. Niache.
Nyamaza! Mpuzi mkubwa. Nikiongea naomba unyamaze kimya. Wewe na familia yako mmezoea kuwanyanyasa wanaimaya, mmezoea kuangamiza wanaimaya. Sasa labda nikwambie kitu kimoja. Kuanzia sasa na kuendelea, nitaua kizazi chako mmoja baada ya mwingine.
Usifanye hivyo. Usifanye hivyo Masudi.
Kelele! Nitahakikisha wote mnaenda kaburini. Yaani nitaua mende, kunguni, chawa, yeyote aliyoko ndani kwako nitahakikisha ninamwangamiza.
Niache! Niache!
Mama vipi?
Amefanya kosa kubwa sana Munda. Amefanya kosa kubwa kumwacha Masudi. Nataka kwenda kwenye falme.
Kwa lini?
Niandaeni, nataka kwenda. Ikiwezekana hata kesho.
Masudi Sultani, hebu niambie, ni kosa gani ambalo ulimkosea baba yangu? Ni jambo gani kubwa hasa ambalo lilifanya kwenye hii ardhi ya Kojani mpaka ikafikia hatua ya kuwa kwenye kifungo kwa muda mrefu? Shida nini?
Sikufanya kosa lolote, bali mimi nilikuwa natetea haki ya dada yangu. Wao kwao wakatafsiri kama kosa na kuniingiza mimi hatiani. Kama unavyofahamu, mimi na dada yangu ndio tuliobaki wawili tu katika ukoo wetu, na ni dada yangu kipenzi. Kwa bahati mbaya au nzuri, baba yako mfalme akampa mimba dada yangu. Malkia alipofahamu hilo, wote wakaungana, wakaweka kikao ile dada yangu kipenzi aweze kunyongwa, kutokana na sheria za hapa kwamba binti akipata mimba ya mfalme kama hajaolewa basi ni kuuawa. Ndicho kilikuwa kinaenda kumfuata dada yangu, na mimi nikaamua kupambania hilo, ila baba yako akatafsiri kama ni kosa na kuniweka gerezani.
Masudi, Kuna binadamu ambaye amekamilika, na sisi binadamu wote tunapitia changamoto. Napenda kufahamu damu ya baba ambayo umeizungumzia hapa iko hai au la?
Kwa nini unapenda kunifuatilia? Tatizo ni nini?
Sura yako sio ngeni machoni mwangu, na hata nilipotaka kufahamu haikuwa vigumu sana kwangu. Nikutazama na kuona mfano wa mbogo, tena mbogo mwenye mtoto. Lakini kila ninavyokuangalia vizuri na kuona kama mwanamke mzuri, mweupe, tena wa Kimburu, ambaye akimwona mwanaume anayempenda tu chuchu zake zinasimama. Unajua, niliposikia jina lako nilidhani labda ni mtu katili sana sana, lakini kumbe tofauti na vile ambavyo mimi nilikuwa nafikiria, tofauti sana.
Najua unahitaji kufahamu kwamba mimi nipo vipi, ila nikukumbushe jambo moja tu. Tambua kwamba jawabu la upole hupunguza ghadhabu, bali neno liumizalo huchochea hasira. Sasa jitahidi sana kujizuia na maneno yako.
Nimerudi. Najua ukinitazama unaweza kuona kama vile binadamu wa kawaida, eh? Lakini mimi ni mfano wa mfu aliye hai, mfu anayetembea. Na nimekuja hapa kwa kazi maalum. Lazima ulipe. Lazima utalipa yale yote ambayo umemtendea ndugu yangu Tahel. Utalipa.
Oh. Kumbe umezaliwa katika kizazi cha laana, na ndio maana nikutazama mwili mzima na kuona kabisa ni mtu wa laana laana. Nisikize kwa makini. Usimuone paka kama paka unavyoona. Wengine sio paka kama paka unavyoona paka. Mimi watu samaki.
Masairo, hebu subiri. Subiri, muda bado hujafika. Ukifika utafanya kile ambacho unastahili kufanya. Nimerudi. Kurudi kwangu nimerudi kwa ajili ya kulipiza kisasi. Na ikitokea siku umekutana tena na sura hii, haiwezi kuwa hadithi na ngonjera kama ulizoniletea leo hapa.
Yale mateso yote nilopitia yamefika mwisho.
Ninachomshukuru Mwenyezi Mungu, niliweza kumpambania dada yangu mpaka alipojifungua, lakini vita ilikuwa ni kubwa sana. Hatimaye dada yangu akanyongwa. Nikashuhudia akiwa amewekwa kitanzini mpaka mauti ulipomkuta. Namshukuru Mungu niliweza kulipambania hilo. Kuna binti ambaye ni mjakazi alikuwa humu ndani, nikamwamuru akimbie na ule mtoto mbali kusipojulikana. Alifanya hivyo. Nachomshukuru Mungu mpaka sasa mjomba wangu yupo salama.
Ukiachana na kijakazi na wewe, kuna mtu mwingine ambaye hili swala nalifahamu kuhusu huyo mtoto?
Hakuna.
Yuko wapi?
Mapema sana kulijua hilo mfalme.
Ana lake moyoni amejiwekea kwa ajili yangu.
Pole sana, ila hayo yameshapita tayari. Kwa sasa tuangalie mbele, na nikuombe tu uwe mpole. Mimi na wewe tushirikiane ili tujenge ardhi ya kijani.
Mimi sina shida mfalme, endapo tu utafanya kama vile tulivyoongea, hakutakuwa na tatizo lolote.
Najua mlikuwa kwenye majukumu yenu na nimewakusanya hapa kwa lengo moja tu. Nadhani kila mtu anafahamu kuwa mfalme amefanya nini. Kuna baadhi ya maskari nimeshaagiza waende kwenye himaya, na taarifa nilizozipata kuwa ametoroka kwenye himaya yake. Hivyo basi, kama aliweza kufanya kitendo cha kinyama, basi mimi sitomwacha. Ninachoweza kusema, namhitaji mfalme popote pale atakapopatikana, ila kwa sasa nahitaji wote tuongozane kwenye himaya nikajiridhishe.